Mimi sizungumzii ushabiki na nini, mimi nazungumzia kile ambacho umeniuliza. Mimi sio mshabiki wa hayo mambo, lakini nazungumza kulingana na nyota zinavyosema. Ukiniambia misalaba na drama na nini ndio inamfanya mtu awe mkubwa, sio kweli Sheikh. Kuna watu wamekuwa matajiri lakini hawana drama yoyote. Sawa sawa. Kwa hiyo mimi nazungumzia kile ambacho kinachohusiana na tiba. Kwa hiyo Alikiba atazidi kuwa mkubwa kwa sababu ya nyota yake na hiyo redio aliyofungua vinaendana, kwa sababu kama nilivyokuambia kila nyota ina kazi yake ya kufanya. Sawa. Wewe kama kazi yako ni kuwa mpishi na nyota yako, kama utaenda kuwa muuzaji sawa wa magari, utaniambia watoto, utakuja kuambia watoto wameniloga na nini na nini, kumbe nyota yako na kile unachokifanya haviendani kabisa. Sawa sawa. Kwa hiyo ukizungumzia nyota, yani nyota labda wazidiane uchawi, lakini nyota kama utaitingisha tingisha na uchawi unaipita, kwa sababu nyota ina kawaida yake yeye ni kuitingisha tingisha tu, yani ukijifanya hivi ukaona umepigwa. Sema kila mwenye neema huwa anahusudiwa. Kwa hiyo kama atapambana ni bora kuliko chochote.
Yes, bwana habari gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Niseme shukran na asante kwa wewe ambaye kila kukicha huwa unafuatilia video zetu. Ila niseme asante kubwa zaidi niseme kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Kazi yangu ni moja tu, kutafuta videos, kutafuta mahojiano ya watu ambao bila shaka wewe unatamani sana uwasikilize. Leo nipo na miongoni mwa vijana ambao wanafanya poa sana kwenye masuala ya tiba asilia, SIR BINLADEN, mmoja kati ya vijana ambao mara nyingi kila linapokuwa limetokea jambo mimi huwa napenda sana kuwakimbilia. Tayari tumeshazungumza swala zima la nyota. Kama utakuwa bado hujafuatilia video hiyo, nenda kwenye YouTube channel ya Nyundo TV, jaribu kuitafuta. Nimeshazungumza naye vile ambavyo mtu anaweza kufahamu nyota yake na jinsi ambavyo unaweza ukamfahamu mpenzi ambaye mnaendana na nyota. Leo kitu ambacho kimenifanya nitoke nilipotoka mpaka kwake ni kuhusiana na masuala mazima ya mvuto wa kibiashara. Huenda kawa unafahamu ama unatazama tazama tu mtaani kwako, kuna watu huwa wanafanya biashara sana, wengine hawafanyi. Unajiuliza kwamba huyu kwa nini anajaza? Nikwambie tu ya kwamba kuna vitu vingi sana vya asili huwa vinafanyika. SIR BINLADEN anakwenda kutujuza vitu hivyo ambavyo huwa watu wanavifanya, zile kafara kafara za hapa na pale, yale mauzauza ambao wanayafanya, masuala mazima chuma ulete. SIR BINLADEN anakwenda kutujuza. SIR BINLADEN, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sawa, twende hapo. Kwa kwanza ni namna gani ambavyo ama ni jinsi gani kama ulivyosema kuna mivuto aina 10. Tuanzie kwenye moja mpaka mwingine. Kwa nini mtu anafanya hivi, anafanya vile? Hata mimi nimeshakuona kwenye biashara za watu, ukiingia unakuta kuna karatasi juu imening'inizwa kama ni bahasha hivi, alafu kuna maelezo ama maandishi ya Kiarabu. Ni nini ambacho kinaandikwa pale?
Kwanza kabisa kama watatumia lugha ya Kiarabu basi na maana ni Qur'ani inaandikwa. Kama itatumia shikeri, kuna shikeri namba, nafikiri kuna namba 14 na namba 6 huwa zinatumika. Lakini 6 inkisi na sin kafuali waga hawatumiki. Kama watatumia aya ina maana ni sana sana kabisa. Surah Maryam kuna aya pale ipo. Surah Haji ambayo ni sura ya 22 ya 27. Waadhini fi nnasi bil haji, watangazie watu kwenda hija. Mbele kumbe anasema ya atika, asema kuna watakujia wao kutoka kila njia ya mbali, ndio haya ambayo yanatumika. Ila kuna hiyo ni aya zile waga ukizitumia itakao uwe mtaalamu sana zikutolee majibu kwa muda mrefu, kwa sababu zina expire date ukiziandika. Sawa sawa. Ila kuna majina ya viumbe ukiwaandika katika biashara yako inakuwa yani haiwezi kufa gani, yani haiwezi kufa muda. Sawa sawa. Kwa hiyo ukiona imetungikwa chochote katika juu, ina maana either liwe jina la Allah au yawe maaya ya Qur'ani. Na zile waga zinaenda, kama huwezi kuzifanyia vizuri zile huwa zina expire date. Sasa mimi nitakuelezea sana na kwa kina leo na insha Allah utanielewa.
Naomba tuanzie hapa. Imekuwa kawaida ya dini ya Kiislamu inaamini kwamba kwenye shiriki unakuwa nje ya dini, kwa maana kwamba unapokuwa umetia shiriki tofauti na vile ambavyo tunamwamini Mungu, manake umekinzana na dini. Kwenye hii mivuto aina 10, vile ambavyo watu huwa wanafanya njia zao za kuweza kuvutia sana wateja wao, hizi zinaendana na matakwa ya Allah au ni tofauti na dini?
Ukifanya hivyo tayari moja kwa moja umeshachupa mipaka. Yaani bila hata kupepesa macho na nini, huo ni uchawi Sheikh. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema shikaneni na subra na swala. Anasema kama hauna subra basi wewe bado hujakamilika imani. Lakini kama unataka kuvuta chochote kile kwa haraka, ina maana wewe umeingia kwenye upande wa majini. Sasa Allah yeye aliwaficha majini kwa sababu majini Wamemkiuka Mungu baadhi yao. Sasa kwa hiyo ukifanya chochote kile, kwa sababu mimi Sheikh nilipata bahati ya kujua tiba kabla ya kusoma dini. Umeelewa? Kwa hiyo mimi naielewa tiba sana baadaye, baada ya kuogopa kwamba hiki ninachokijua sana. Mimi nilijua tiba nikiwa mdogo. Kwa hiyo nikasema kama nitaijua tiba hivi ninavyoijua sasa hivi bila kusoma dini nitakuwa mchawi sana. Kwa hiyo ndo nikaenda kusoma dini na nini. Kwa hiyo naweza nikakwambia chochote kile kwenye tiba, na kama kuna yoyote anajua tiba kuliko mimi ninavyosema, nataka aje siku moja tushindane kuhusu tiba. Kwa hiyo kama utavuta wateja kwa kutumia viumbe, na maana wewe unamshirikisha Mungu, Allah subhanahu wa ta'ala aombe Sheikh. Kwa hiyo tayari ushachupa mipaka.
Sawa, tuanze kwenye hizo njia sasa, njia 10 ambazo umesema unaweza kutuelezea za mvuto wa kibiashara.
Njia ya kwanza, waga watu wote duniani, ukisikia mtu anakwambia inatumika damu katika kuvuta wateja, basi na maana tayari hiyo ni kafara. Sawa? Na kafara zina daraja. Kuna kafara za mtu, sawa? Ukimwona mtu anaua mtu, basi na maana huyo tayari kafara yake ni ya juu. Yeye wale mafrimason na anajua kila kitu mpaka ushahidi wa hayo mambo. Ukimwona mtu anachinja mbuzi, basi na maana kwamba huyo amekuja katika zile kafara za kati. Sawa sawa. Ukimwona mtu anachinja kuku, ni zile kafara za katikati sana. Ukimwona mtu anachinja damu ya njiwa, ile ni ipo katika juu na chini, kwa sababu njiwa ni miongoni mwa viumbe ambao vinajulikana sana kwenye mvuto. Sawa, nakuja katika swali lako sasa. Ili njia ya kwanza kabisa natakiwa utafute, mfano wewe una biashara yako, tafuta michanga yote inaingia katika biashara yako, michanga inaingia katika biashara yako. Hata kama ikitokea mtu anauza biashara sawa na wewe, chota mchanga wake mbele ya biashara yako. Sawa sawa. Baada hapo kachukue mchanga wa masoko 7. Sawa. Baada hapo nenda duka lililouza sana mchele, kanunue mchele, saga kidogo, tengeneza sanduku. Unaelewa? Ile sanduku liveshe kitambaa cheupe ndani na nje. Baada hapo ingiza ubani Maka na ubani Zukhra na binti Sudan, mafuta ni binti Sudan au Gift of Zanzibar. Unafunga. Kuna kitu sitokitaja, unaingiza karatasi hiyo ya tarasimu ya kiumbe, hata Dantarion au Duke, watu ndio wanamtumia katika mivuto. Unaingiza mule ndani, baada hapo unaiandaa na picha ya muhusika. Utaingiza katika duka lako, watakujia wateja. Na hii
So unaposema picha mhusika, maana mwenye biashara.
muhusika ambaye anauza ile biashara utaingiza katika ile sanduku. Utaingiza hivyo vitu vyote ambavyo nimetaja, utaingiza kila kitu chake huyo muhusika. Sasa baada hapo utalifunga. Baada ya kuingiza iko kitu ambacho naamini nikikitaja basi nitaagia matapeli riziki ya kuwatapeli watu. Sasa hii elimu ni elimu ngumu sana, kwa hiyo nitafanya vile ambavyo naweza kusema. Kwa hiyo baada hapo unafunga lile tarasimu. Kuna mchoro utachora, utalisomea masaa 3 lile sanduku. Baada hapo utaenda kuweka kwenye biashara yako. Huu ni mvuto miongoni mwa mivuto yenye nguvu sana, kwa sababu kwanza kabla hujalifunga utakiwa uingize njiwa wawili, jike na dume, njiwa weupe, jike. Unachinja wale njiwa, unaingiza damu yao katika sanduku, unaweka na vichwa vyao katika sanduku. Huu ni mvuto mkubwa ambao yeyote ambaye niliwahi kumfanya anaelewa.
Kwa hiyo kwamba njia ya kwanza ambayo tumezungumzia hapa ni njia ya mvuto ya kutumia kuchinja pamoja na kuchota michanga.
Hii ni kuchinja na kuchota michanga ya njia zote ambazo zinakuja katika biashara. Watu wa tiba, yani hivi vitu vina siri kubwa. Kama nitapata muda nitakuelezea siku moja kwa ndani, kwa nini michanga, kwa nini hiki. Sokoni hakujawahi hata siku moja kutokwenda watu.
Kukauka watu.
Yani hiyo iweje? Yani sokoni ni sehemu ambayo kila mmoja anakwenda na kila siku hapakauki. Na kama utaweza, watu hawatumii mchanga wa mashuleni kwa sababu Jumamosi na Jumapili watu hawaendi shule, Sheikh. Ila sokoni kila siku watu wanaenda.
Kwa maana kwamba nikitumia mchango wa shuleni maana yake nitakuwa nabagua siku za wateja kumiminika kwenye ofisi yangu.
Yani watakuja watu, lakini ikifika Ijumaa, Jumamosi, Jumapili hakuna tena. Kwa hiyo sokoni watu wanaenda kila siku. Tunatumia jike na dume la njiwa kwa sababu hakuna hata mmoja katika huu ulimwengu hajui njiwa, na miongoni mwa viumbe hao wenye mivuto mikubwa njiwa pia wapo.
Kiumbe ambaye mmemzungumzia hapa ni njiwa tu, ama anaweza kutumia kiumbe yoyote mbali na njiwa?
Ukitumia njiwa unapata majibu makubwa sana. Lakini nitaelekeza mvuto mwingine kwa kutumia kuku mwekundu au kuku mweupe. Sawa sawa. Hii nitaelekeza kwa kina. Nataka nikuelekeze vitu vizuri ili watazamaji wako wafurahie hiki.
Sawa, hiyo ni njia ya kwanza ambayo nachota mchanga kwenye masoko ambayo huwa watu hawakauki pamoja na kuweza kumchinja njiwa. Twende njia ya pili.
Njia pili, unatafuta mchele. Duka, unajua katika sisi hapa kuna baadhi ya maduka yanauza sana. Sasa ukiona duka linauza sana mchele, wewe kachukue mchele. Niambie naomba mchele kilo 1 mimi. Baada hapo enda kumbumba mwanamke kwa kutumia ule mchele. Yaani maana mchele unaenda kuusaga. Baada ya kuusaga ule mchele, Utatafuta na madawa ya mvuto, ila usinunue madawa dawa za mvuto. Unajua mivuto mingi ya dawa huwa haina nguvu, kwa sababu unaweza ukamwambia mtu naomba muosha fedha, wewe si hujui, amesha saga, anakugia hata majani ya muembe. Sasa kwa hiyo ushamtengeneza mwanamke atakaa hivi kwa kutumia mchele wa duka linalouza sana. Huyo mwanamke atakaa hivi. Baada hapo utachanganya na unga wa zaatari, kuna unga wa zaatari. Utachora utachanganya nao hapo. Baadaye utachukua dawa zako zote za mvuto utaweka hapo katika huyo mwanamke. Alafu baada ya kukaa hivi, kila sehemu ya kiungo utaweka mshumaa. Ya nani maana? Kulia mimi nitaweka mshumaa wa kijani, kushoto nitaweka mshumaa mwekundu, hapa nitaweka mshumaa mweupe, chini nitaweka mshumaa wa njano, hapa nitaweka mshumaa mweusi. Na kila mshumaa huwa una present kile ambacho nakielezea. Nikiweka mshumaa wa kijani, pesa yeye asili yake ni kijani. Ndio maana hata dola za Kimarekani zile zilivyokaa hizi huwa kina jicho katikati, lakini alama yake ukitaka kuifungua ile dola utakuwa uiandike kwa wino wa kijani. Kuna baadhi ya maneno ya viumbe ukiandika kwa kutumia ile dola ukaandika na nini, inafungua na inavuta pesa. Kwa hiyo kila mshumaa unawakilisha kitu chake. Nitapoweka mshumaa mwekundu, maana nawakilisha made material ya majini. Sawa sawa. Ni hivyo. Baada ya hapo mimi nitasoma jina la tisa la barahati, wanalielewa watu wa tiba. Inaitwa Ghalmash, ni jina linawakilisha utajiri na mvuto. Sasa na kuna baadhi ya maneno pia nitatamka nayo, nitamsomea. Baada ya hapo nitachanganya, nitachukua yale matakataka yote, nitaingiza na matakataka ya sokoni, alafu nitachinjia mimi kichinjo pale. Nitachukua labda kuku mwekundu, nitaweka damu yake pale, alafu nitaingiza kwenye chupa. Kuna baadhi ya vitu naingiza navyo tena. Baada ya hapo nitafanya cha kufanya, nitaweka sehemu sahihi ya kuiweka. Hii ni hatari Sheikh.
Lakini njia hii anafanya huyu mtu ambaye anataka biashara yake iwe na wateja wengi.
Hii nataja hapa ni mivuto mikubwa ulimwenguni. Mikubwa kwa sababu kuna mivuto ya watu kama nilivyokuambia, hizi usije ukafanya. Yaani ni vitu vya hatari Sheikh. Na siwezi kuvizungumzia sana kwa sababu sio vitu vizuri sana kuzungumzia kwenye makamera kama hivi.
Na huyu mwanamke ambaye huwa anatumika hapa ni mwanamke design gani? Mimi ambaye biashara yangu naweza nikamchukua mke wangu ama mwanamke yeyote ama mwanamke ambaye huenda akawa ndiye anahusika kuuza ile biashara.
Hapo haujanielewa. Yaani kwamba ule unga wa mchele ambao nitakaochukua itabidi nichore kiumbe chenye kuwakilisha mwanamke. Kwa hiyo maana ule mchele utakaa hivi, na maana nachora kwa jinsia ya kike, kwa sababu katika huu ulimwengu hakuna ambaye hamjui mwanamke. Sasa kwa hiyo kuna kiumbe kinaitwa Osani. Huyo Osani ni jini ambao anatumika Nigeria. Zamani watu walikuwa wanaambia Nigeria kuna uchawi mkubwa sana. Jini ambao anamtumia Nigeria ni Osani. Kwa hiyo tutachora huo mchoro kwa kutumia hiyo Osani. Yaani kama ni nembo yake unataka kumwamsha sasa. Huko ni parefu na pahatari.
Sawa, twende njia ya tatu. Hiyo ni njia ya pili. Tumeona njia ya kwanza ni kuchota mchanga pamoja na kuchinja njiwa. Njia ya pili ya kuchora kiumbe chenye mfanano wa mwanamke. Twende njia ya tatu.
Hii na kwa leo naomba itakuwa ni mvuto wa mwisho kuelekeza kwa sababu ni muda na nini. Utatafuta chungu. Unakijua? Utatafuta chungu. Baada ya kutafuta chungu utatafuta michanga sokoni. Utatafuta na dawa moja watu wa Sukuma wanaijua inaitwa ruduta. Sasa na kalilalila na nyingine inaitwa kaselansamba. Unajua? Utaingiza humo pamoja na mrungurungu na mkurungu utaweka, na kuna dawa nyingine pia utakao uingize humo kama kizimba. Baada hapo utachukua damu ya kuku mwekundu au damu ya mbuzi mweupe utaingiza humo. Sawa sawa. Alafu utavesha hiki kichungu kitambaa cheupe, chekundu na cha kijani. Baada hapo utazungusha shanga nyeupe, kijani na nyekundu. Hii sitakuelezea sana lakini ni hatari. Baadaye juu utasimamisha kichwa cha jogoo kitakaa hivi, utakisimamisha hivi. Alafu utaweka juu kama ushakwenda sehemu zile za watu, ukuta chungu. Hiki chungu siku ukiona kimetoka kama asali au kimetoka kama maji maji, Sheikh, hiyo ni hatari. Na sitakuelezea sana kwa sababu ni hatari. Hii mivuto mitatu yote ni mivuto ya hatari. Kwa hiyo kwa leo kama una lingine niulize, lakini tu hizi mivuto tuishie hapa.
Sawa, nimewahi kuona baadhi ya biashara hasa hizi ndogo ndogo za kina mama wanapokuwa wanauza kwenye vikopo vyao vya kuwekea hela, mara nyingi wanatumia kitu kama mkaa, kidonge cha mkaa, yani kama ni mkaa ambao hauwaki. Hii inamaanisha nini? Ama wao huwa wanamaanisha nini?
Wale wamekalili, lakini ni kweli kwa sababu hiyo unajua biashara nyingi siku hizi mtu anakuambia mimi nauza sana biashara zangu, lakini nauza napata pesa alhamdulillah, lakini pesa zangu mimi sizioni.
Ina maana anaweka mkaa katika kile kikopo kwa ajili ya kuzuia chuma ulete. Je, kuna ukweli? Nitakupa story kidogo. Yaani ukiwa mtu anafanya kwa kitu kina ukweli, lakini njia nyepesi kabisa ya kuzuia chuma ulete, tafuta kuku. Sawa sawa, mweupe jike. Kuku mweupe kabisa jike. Kuku waga na filigisi. Pasua ile filigisi ilikate kati kwa kati. Alafu ingiza pesa yoyote ambayo unaijua katikati hapa. Sana sana dola za Kimarekani ingiza katikati hapa. Alafu kazike lile lizike lile filigisi kwa kutumia kitambaa cheupe. Lizike lile filigisi njia panda siku 7. Baada hapo chukua ile pesa ile filigisi litupe. Pesa yake katika biashara yako. Hakuna chuma ulete atakayeweza hapo kufanya chochote. Umeelewa? Njia ya pili wanatumia Ashabul Kafi. Yamliha, Makthirina, wanaandika Ashabul Kafi, afu mbwa wao wale Ashabul Kafi alikuwa anaitwa Kitmir, ndio wanamwandika yule, baadaye wanaweka katika draw zao. Hakuna yoyote anaweza kufanya chuma ulete. Kwa hiyo kwa nini wanaweka mkaa? Wanaweka mkaa kwa ajili ya kuzuia chuma ulete. Lakini kuna ukweli, ila ukweli wake sio mkubwa kama hivi vitu vinamani nimeelezea.
Nataka nifahamu kuna siri gani kati ya nyota na mvuto wa kibiashara. Na yani namaanisha kuna watu wawili, kuna mtu labda anaitwa Nasibu alafu kuna mtu ambaye anaitwa Ali. Kwa nyota zao unavyoziangalia inawezekana kwamba ikawa ni sababu ya kivutio cha biashara zao.
Wale nyota zao kwanza, mfano hapo namzungumzia Alikiba, si ndio?
Yes, Alikiba.
Mfano labda Alikiba, yeye siku yake ya bahati itakuwa Jumanne. Kituo chake cha bahati cha pete kama atafata kabisa ndani kwa kutumia majina, kwa sababu kuna njia nyingi za kuangalia nyota. Kuna tarehe, kuna mwezi, kuna ule mwaka ambao wewe umezaliwa, baadaye kuna jina. Nyota sahihi ya kuitumia haraka ni jina. Kama ni Ali, na maana siku yake ya bahati itakuwa Jumanne. Kito chake cha bahati ni chekundu, yani chekundu aidha kiwe kimeiva au kisichoiva, sawa sawa. Lakini pia yeye nyota yake kama nilivyokuambia inafanya kazi Jumanne sana. Na ndio siku yake ya bahati pia ambayo ni Jumanne, sawa sawa. Na ndio siku ambayo anafurahi sana. Kwa hiyo sijajua swali lako linaenda wapi, lakini Nasibu nyota yake inafanya kazi sana Jumanne, Ijumaa ndo inafanya kazi, na yeye ndo Ijumaa na Jumatano ndo inafanya kazi. Na nyota yake asili yake ni udongo. Alikiba asili yake yeye ni moto. Ukiacha ushindani wa kibiashara, wale kabisa ndani hawapendani. Yaani wanaizi roho, kila mtu anaizi, kila mtu anajiona mkubwa kuliko mwenzake. Sasa kwa hiyo yani ndani ukiacha nyota, kinyota zao ndani wana uhasimu wa kweli. Mdomoni kila mtu anaweza akamuigizia mwenzake.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu ya tunafahamu juzi hapa Alikiba aliweza kuzindua redio yake, redio ambayo ina takriban kama siku 6 ama 5 mpaka sasa, lakini jinsi ambavyo inakwenda inakuwa kama tishio hivi, watu kama wanashtuka, mbona siku 5 ndio na kuna na viewers wengi. Kwa hiyo nikataka nifahamu huenda nyota zao ikawa ama nyota yake Alikiba nikimlinganisha na Nasibu ambaye ni Diamond, inaweza kuwa Alikiba nyota yake ipo kubwa, ndio maana redio yake inakuwa sana ama inakuwa na mvuto sana, watu wengi wanafuatilia zaidi.
Kama atatulia vizuri na kama atafanya vitu vya kufanya atakuwa mkubwa sana, kwa sababu asili ya moto, nimekwambia Alikiba yeye ni moto, eh? Asili ya moto kinyota na umeme vinaendana. Unaelewa vizuri? Yaani maana kwamba katika ile studio yake si itatumia umeme kuwakilisha vitu vyote, na maana kwamba lazima vitakuwa vikubwa, kwa sababu katika kila nyota ina kazi yake pia. Mfano labda mimi labda kazi ambayo nataka nifanye labda ukapenta sio na nini, ndo yani kila nyota ina kazi yake ambayo itanyanyuka. Kwa hiyo huyo Diamond Nasibu kwanza aliweza, kwa sababu anayemzunguka wana nyota yao ina asili hiyo. Yeye Alikiba kama atakwenda vizuri na atafanya vizuri itakuwa bora kuliko mtu yoyote katika hizi redio, kwa sababu sio kila nyota kazi yake ni kufungua redio. Kuna nyota nyingine hata ukifungua labda uwe labda mhandisi na nini na nini inafaa, na sio kila nyota inatakiwa uwe na redio. Kwa hiyo huenda yeye nyota yake ni kubwa sana kwenye redio kuliko chochote. Kwa hiyo atazidi kuwa juu, na kawaida wa juu atakuwa juu na wa chini atakuwa chini. Kama hujapata unachokitaka sana, niulize tena vizuri ili nikuelezee.
Labda nikuulize swali kidogo la uchonganishi. Nilijaribu kumsikia mtu mmoja anasema kwamba redio Alikiba haiwezi kwenda mbali, sababu kwamba alikuwa anajaribu kumlinganisha Alikiba na Diamond. Akasema Diamond ni mtu ambaye kila siku ana visa visa, ama ni mtu ambaye anaishi kwa makiki. Tukiachana na hivyo, kwenye maisha mengine ya tiba asilia, Diamond anavyoonekana onekana kama ni mtu ambaye Anavaa misalaba, anakuwa ni mtu ambaye watu wakasema kwa hivi ambavyo Diamond anaishi atafika mbali zaidi ya Alikiba. Nataka nifahamu kwako kwa jinsi ya tiba asilia ukiiweka hivi jinsi ambavyo ilivyo kwa maisha ya Alikiba, jinsi anavyoishi na vile ambavyo amejijenga, unavyomuona mavazi yake na kila kitu, unahisi hatofika mbali kwa jinsi ambavyo watu wazungumza?
Uzuri wa tiba kama unaelewa vizuri, haiendi sana kwenye mavazi. Yaani tiba inaangalia kwamba hiki alichokifanya nyota yake inaendana. Kwa hiyo ina maana nakuhakikishia huyo ambaye alisema hatoenda mbali haelewi anachokizungumza. Nakuhakikishia, yaani kwa nyota yake yeye itakuwa kubwa kuliko chochote katika ulimwengu. Na ipo siku utanifuata na utaniambia, kwa sababu mimi sizungumzii ushabiki na nini, mimi nazungumzia kile ambacho umeniuliza. Mimi sio mshabiki wa hayo mambo, lakini nazungumza kulingana na nyota zinavyosema. Ukiniambia misalaba na drama na nini ndio inamfanya mtu awe mkubwa, sio kweli Sheikh. Kuna watu wamekuwa matajiri lakini hawana drama yoyote. Sawa sawa. Kwa hiyo mimi nazungumzia kile ambacho kinachohusiana na tiba. Kwa hiyo Alikiba atazidi kuwa mkubwa kwa sababu ya nyota yake na hiyo redio aliyofungua vinaendana, kwa sababu kama nilivyokuambia kila nyota ina kazi yake ya kufanya. Sawa. Wewe kama kazi yako ni kuwa mpishi na nyota yako, kama utaenda kuwa muuzaji sawa wa magari, utaniambia watoto, utakuja kuambia watoto wameniloga na nini na nini, kumbe nyota yako na kile unachokifanya haviendani kabisa. Sawa sawa. Kwa hiyo ukizungumzia nyota, yani nyota labda wazidiane uchawi, lakini nyota kama utaitingisha tingisha na uchawi unaipita, kwa sababu nyota ina kawaida yake yeye ni kuitingisha tingisha tu, yani ukijifanya hivi ukaona amepigwa. Sema kila mwenye neema huwa anahusudiwa. Kwa hiyo kama atapambana ni bora kuliko chochote.
Radio ya Alikiba inaitwa Crown. Crown maana yake ni kama ni ufalme, na ukitazama nembo yake kama kuna nembo ambayo ya kifalme pale. Kwenye jinsi ambavyo unafahamu masuala ya tiba, ile crown ambayo anavaa ina relate ama ina uhusiano wote na masuala ya dini, ya tiba asilia ama ya kichawi chawi?
Yule ameiweka kama nembo, lakini pia anacho yeye anachokijua, kwa sababu hivi vitu tukiingia sana, yani yeye hii kwanza hivi, mfano labda mtu akivaa msalaba, mtu akivaa crown, havihusiani na elimu ya dini, inahusiana na elimu ya Kiibrania, yani zile elimu za kishirikina. Umenipata? Mfano wewe nakuuliza swali saa hizi, mfano mimi naitwa Juma labda, sawa, navaa msalaba, mimi wa nini?
Haina maana.
Haina maana. Ina maana kwamba kwa vile yeye anavyo, mfano siku moja kuelezea watu watakapoenda kuzika msalaba si unakuwa mbele, baadhi ya madhehebu msalaba si unakuwa mbele, watu wanaofuata nyuma. Kwa hiyo msalaba ni kitu chenye mvuto sana ulimwenguni kuliko chochote. Unaelewa? Kuna msalaba na kuna mchoro mmoja waga unakuwa ni duara katikati lina nyota. Sawa? Huo ndo mchoro wa kichawi duniani kuliko mchoro wote. Kwa nini msalaba? Sizungumzii madhehebu, mimi nazungumzia ule msalaba upo kama cross ambao umekaa. Sawa sawa. Una mashariki, kaskazini, kusini na wapi? Na magharibi. Kwa hiyo ndio uchawi ulipo. Uchawi upo pande nne tu Sheikh. Kwa hiyo anavaa msalaba kwa yani yeye kwa matakwa yake, sio kwa ajili ya matakwa ya dini. Sasa kwa hiyo nakuuliza tu, jamaa anaitwa Nasibu, sasa anavaa msalaba kwa nini? Umeelewa? Kwa hiyo yote atakayevaa msalaba, msalaba kawaida, msalaba wa kweli kabisa ni rozali ambayo haina mambo mengi. Msalaba kwa wao inakuwa ni rozali ambayo haina mambo mengi. Unaelewa?
Nimekuelewa, ila najaribu na mimi kufikiria nini maana ya wao kuweza kuvaa misalaba ili hali kwamba wao ni Waislamu, watoto wa Kiislamu. Ni vitu ambavyo hata mimi kila siku huwa najaribu kujiuliza kuna siri gani kati ya wao kuweza kuvaa misalaba.
Msanii yoyote ukimwona anavaa msalaba, kuanzia wasanii wa nje labda kina Jay-Z na wasanii wote wale, kuna kiumbe kimoja na kupa siri sasa hizi. Hii ni siri. Yule kiumbe anaitwa Shamyazi. Sasa wengine wanamuita Ouya, wengine wanamuita Shamkhabaruhi, sasa wengine wanamuita Shamzazir, Azazir. Sasa huu ndo jini ambao anawafanya watu wote wavae misalaba. Azazir yeye ana majina mengi sana. Azazir, Zazir, Shamyazi. Huyu ndo watu wote anawafanya wavae mivuto ya misalaba, kwa sababu Zazir yeye ni prime minister wa ujinini. Sasa ambayo kiongozi wake nyinyi Waswahili wote mnamuita Freemason. Freemason kwanza sio mtu, ni kundi la majini lenye kuwashawishi watu waje kumwasi Mungu. Unaelewa? Kuna mwingine anaitwa Sharks. Sharks wanamtumia watu, ni jini, wanamtumia watu kwenda kuiba. Unamuita, unamwambia mimi nataka. Kwa sababu jini kwanza huwezi kumuita ukamwambia naomba uniletee kitu fulani. Jini huwa haombi, jini anatakwa. Nimekuita wewe Sharks, nimekuita wewe Azazir, nataka ukaletee 1 2 3. Atakwambia wewe unataka nikupe hiko, utanipa nini? Utamwambia mimi nitakupa damu ya mbuzi. Atakwambia mimi sitaki damu ya mbuzi, nataka kitu fulani.
Baada ya hapo atakupa. Lakini kazi yake ni ya muda mrefu. Siku moja nitakuelezea vizuri sana. Lakini ukimwona mtu anavaa msalaba, anavaa kwa ajili ya matakwa ya majini. So awakilishi dini. Akivaa msalaba ambao wa rozari atawakilisha dini yake. Akivaa msalaba sio wa rozari, mara si una rubi, mara si una dhahabu, mara si una nini, anavaa kwa ajili ya matakwa ya viumbe wake.
Sawa, kwa sababu ya muda naomba tumalize hapa, tumalize na hili la mwisho. Umekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanawasaidia sana watu hasa kwenye masuala mazima ya tiba asilia. Nataka nifahamu kwa vile ambavyo umeelezea masuala mazima ya mivuto, kuna jinsi ambavyo huwa watu unawasaidiaga ama kuna watu ambao wanakujaga wanaomba uwasaidie kwenye namna moja ama nyingine kwenye biashara zao?
Mimi alhamdulillah nilianza tiba muda mrefu, mpaka sasa hivi natimiza miaka 10. Situliagi sehemu moja, ingaje nasaidia watu wengi, na hapo wenyewe ulikuwa unioni nilisafiri. Sitaki kusema nilisafiri na wapi, lakini nilisafiri nchi nyingine. Kwa hiyo waga nasafiri sana kusaidia watu, na yeyote mwenye shida atanambia nimsaidie, lakini yeyote mwenye kutaka kujifundisha tiba haje tusaidiane kile ambacho mimi nakijua kwa uwezo wake Mungu. Hakuna mkubwa anajua kila kitu. Hii elimu ni bahari, elimu yoyote katika huu ulimwengu ni kubwa kuliko sisi tulivyo. Kwa hiyo kwa kiasi changu, kwa sababu mimi nilijua tiba nikiwa mdogo sana, naielewa vile ambao naielewa.
Sawa, jinsi gani ambavyo mtu labda ana shida na wewe, whether kwa biashara yake ama anahitaji afahamu lolote kuhusiana na masuala mazima ya tiba na nyota kama alivyoelezea, vipi anaweza akakupata?
Kwanza kabisa YouTube mimi napatikana kwa jina la SIR BINLADEN 786. Sasa namba yangu ya simu ambayo napatikana sana sana ni 06 79 42 61 48. Instagram ni SIR BINLADEN 786. Kwa hiyo yeyote yule ambaye anataka kujua tiba, karibu.
Mimi naomba nikushukuru kwa muda wako, na muda mwingine kama kutakuwa na lolote naomba usinichoke.
Kama nitakuwa Dar es Salaam, karibu tufanye chochote kile ambacho unataka kujua, na kama mtu yote anataka kujua chochote kwenye tiba basi karibu, karibuni sana.
Shukrani sana.
Amani juu yako.
Naam, bwana, ni mazungumzo mafupi na SIR BINLADEN, mmoja kati ya vijana ambao mara nyingi huwa wanafanya mambo kwa ajili ya kuweza kuwasaidia vijana wengine. Kuna masuala mengi ambayo tumeyazungumza hasa hasa kwenye masuala ya tiba asilia. Tumezungumza masuala ya nyota, tumezungumza masuala ya mvuto kibiashara na mengine mengi zaidi. Lakini yeye amezungumza kwa wewe ambaye unatamani kufahamu chochote kuhusiana na masuala mazima ya tiba, mtafute kunako mitandao ya kijamii. YouTube unapatikana kwa jina la SIR BINLADEN na Instagram jina hilo hilo, na namba za simu tayari ameshaweka. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video hii kunako YouTube channel ya Nyundo TV, hebu acha comment yako hapo kuhusiana na hiki ambacho SIR BINLADEN amekizungumza, na kama kuna kitu ambacho wewe ungetamani kukifahamu kuhusiana na haya ambayo amezungumza, ukiandika tu kwenye comment, mimi nitajua jinsi gani ya kuweza kumfikishia ili mradi next time tukikutana naye niweze kumuuliza kile ambacho wewe ungetamani kujua. Lakini kubwa zaidi nikwambie, kama ndo mara yako ya kwanza kutazama, hujawahi kutazama YouTube channel ya Nyundo TV, usisahau kusubscribe. Bonyeza maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe. Kwa kufanya hivyo tu, maana yake ndio utakuwa moja kwa moja umejiunganisha kuwa miongoni mwa watu ambao wanapata video zetu mara tu tunapokuwa tumeziposti. Hii ni Nyundo TV. Thanks for watching. Bye.